Raia wa Zimbabwe limeanza kampeni dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya miongoni mwa vijana waliokata tamaa kutokana na ukosefu wa ajira. Chini ya vijana watatu kwa kila 10 nchini Zimbabwe ndio wenye ajira, wengi hawana kazi na hawaoni fursa zozote za kiuchumi, jambo ambalo limesababisha vijana wengi kugeukia unywaji wa pombe na matumizi ya dawa za kulevya. Viongozi wa kanisa Katoliki, wanaharakati wa kijamii pamoja na Wizara ya Afya wanazindua kampeni ya kuwatahadharisha vijana kuhusu athari za kimwili na kiakili kutokana na matumizi ya pombe na madawa. Rais Emmerson Mnangagwa amesema serikali yake haiwezi kukabiliana na tatizo hilo bila msaada wa washikadau wengine. Umati mkubwa wa waumini wa Kikatoliki nchini Ufilipino leo wanafanya maandamano karibu na sanamu nyeusi ya Yesu Kristo mjini Manila. Maelfu ya polisi wamepelekwa kushika doria kutokana na hofu ya ugaidi pamoja na mashambulizi ya bomu ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kusini mwa taifa hilo. Polisi wanatarajia mamilioni ya watu huenda wakajiunga katika maandamano hayo yatakayoanza asubuhi hadi usiku wa manane, wakiwa na sanamu hiyo ya mbao iliyopewa jina Black Nazarene. Waumini wanaamini kuwa sanamu ya Nazarene ina uwezo wa kuponya pamoja na kudumisha afya na dua njema. Sherehe hizo zinaashiria Wakatoliki wa kipekee kwenye taifa ambalo lina Wakatoliki wengi zaidi barani Asia. Maafisa kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow mjini London nchini Uingereza wamesema kuwa safari za ndege zimerejea katika hali ya kawaida baada ya kusitishwa Jumanne mchana kufuatia ripoti za kuonekana kwa drone kwenye anga ya uwanja huo. Safari za ndege kwenye uwanja huo wenye shughuli nyingi zaidi nchini Uingereza zilisitishwa wiki kadhaa zilizopita baada ya hatua sawa na hiyo kuchukuliwa kwenye uwanja wa Gatwick kufuatia kuonekana kwa drone. Maafisa wa uwanja wa Heathrow mapema mwezi huu walisema kuwa wanatathmini kuhusu teknolojia ya kuzuia tishio la drone kwenye safari za ndege. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limebaini kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 18 raia wa Saudi Arabia aliyetorokea Thailand ni mkimbizi na limeomba Australia kumpa hifadhi. Wizara ya usalama wa ndani ya Australia katika taarifa yake imesema kuwa inatathmini iwapo itatoa hifadhi kwa mwanamke huyo kwa jina Rahaf Mohammed Al-Qunun. Al-Qunun aliwasili Bangkok Jumamosi iliyopita akitokea Kuwait baada ya kuitoroka familia yake akidai kuwa na hofu ya kuuawa iwapo angerejeshwa nyumbani. Taarifa zake zilijitokeza baada ya kuzuiliwa kwa muda kwenye uwanja wa ndege wa Thailand ambako alijifungia kwenye chumba cha hoteli na kuanza kutuma picha na ujumbe kwa njia ya Twitter kwa ulimwengu, hatua iliyobadili uamuzi wa Thailand wa kumrejesha Saudi Arabia. Na hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wakimbizi wa Kiislamu wa Rohingya wanaoishi kwenye ardhi isiyo na mwenyewe kwenye mpaka kati ya Myanmar na Bangladesh, huku mapambano yakiendelea kila siku kati ya majeshi ya usalama na waasi wa kabila la Rakhine. Maelfu ya Waislamu wa Rohingya wamekimbia Myanmar tangu msako wa kijeshi ulipoanza mwaka wa 2017, wengi wao wakipewa hifadhi kwenye kambi za wakimbizi nchini Bangladesh. Hata hivyo, miongoni mwao wamekataa kuingia kwenye kambi hizo au kurejea Myanmar walikotokea.